DC wa Kisarawe na tuko na moja ya memba wa kundi la Weusi, Lord Lord. Nakwaje?
Ya bana, poa man.
Uko vizuri?
Namna gani? Salama.
Bwana, kwanza tuwapongeze kama timu. Hongereni sana kwa sababu moja ya memba kutoka kundi la Weusi amepata mtonyo. Unazungumziaje tukio kama hili sofa?
Nasema shukrani na kupongeza na wewe, maana ni kijana mwenzako, kijana mwenzetu. Kama mimi mdogo wangu, mdogo wetu. Kwa hiyo tunasema tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu kwa uteuzi huu. Ameupiga mwingi sana na nafikiri Nikki ni mtumishi wa umma na anafaa na amekuwa akitumikia wananchi kabla ya kupewa hichi cheo. Kwa hiyo hapa ni amekuwa verified sasa kwamba akatumikia wananchi. No.
Kwa sogea kidogo, kwa mnavyoishi na Nikki, alishawahi kuwaza au mkazungumza, amesema mimi mwanangu siku moja natamani kuwa DC na vitu kama hivyo?
Hapana, unafahamu ndoto yake. Ndoto yake ilikuwa ni kuweza kusaidia sehemu ambayo ataweza kuweka mchango wake, kwa sababu ni special kid kama nilivyokuambia, yani yuko ni intellectual, eh? Yuko na akili mingi na ana nia na amepokea kwa furaha, na ni kama muda wa Mungu ndo unakuwaga sahihi, na ndo muda huu umefika na ni muda sahihi kwake kuwatumikia wananchi na kuonyesha ni kitu gani amepewa ambacho anaweza kukikabidhi hapa Tanzania kwa ajili ya taifa hili, kwa sababu hii sio kazi kama kazi nyingine. Hii ni kazi ngumu na ni wanahitaji ni kipawa, ni kama karama ambayo ameonekana toka mdogo, because ndio maana umeona hata kitengo cha weusi cha msemaji, kwa sababu tumeiona knowledge yake na uwezo wake wa kujenga hoja na kutatua changamoto kuanzia nyumbani mpaka kwenye kampuni, na sasa hivi anakuja Kisarawe. Niwapongeze tu watu wa Kisarawe kwamba moja kwa moja weusi ni mabalozi wa Kisarawe.
Nimepata bahati au sio?
Uff.
Okay. Nyie kama Weusi mna play part gani sasa? Yeye tayari ni DC. Nyie mta play wapi? Na vipi kwenye swala la muziki?
Sisi tunamsapoti na tutailinda heshima yake kwa sababu tayari ni mheshimiwa, na ni kama mimi nilikuwa namuona. Kwa hiyo sijashangaa sana, ila nimefurahi kwa sababu ni kitu ana deserve, sio kwamba ni bahati. Na nishukuru uongozi ulioko madarakani kwa kuona na kuongeza vijana katika majukumu ya kitaifa na katika masuala ya uongozi kutumikia wananchi, kwa sababu siku zote tumekuwa tukisema vijana wapewe nafasi, vijana wapewe nafasi, lakini vijana wengine wanapewa nafasi wanaharibia vijana wengine. Kwa hiyo Nikki na uhakika na namwombea Mungu, kwa sababu uongozi ni zaidi ya kutaka ama kupenda, pia ni mibaraka ya Mungu. Mungu amsimamie, amuongoze na atumie mifano iliyoko na inayoendelea nchini kuwa bora zaidi na nafasi za juu namuona zaidi.
Okay, namaliza na la mwisho hili. Kuna mfumo wa maisha wote unabadilika?
Mfumo wa maisha Nikki unajua ametulia siku nyingi na amejitunza siku nyingi.
Nianzie kwa Weusi.
Kwa hiyo mfumo wa maisha ya weusi ni utaendelea kubadilika siku baada ya siku, kama ili kulinda heshima hiyo. Na tunalishukuru taifa. Nimeona comments, nimeona watu walivyopokea na wamedhihirisha kwamba weusi ni nani katika taifa hili, na jukumu letu tunahudumia wananchi kwenye mziki, na sasa tunahudumia wananchi pande zote.
Asante, ngoja nimdake Joe. My brother Joe. Mambo vipi bwana?
Poa poa, mambo niko fresh.
Uko poa? Kwanza sio nikupe pole, sio nikupe hongera maana na juzi tulikuwa Mwanza.
Yeah.
Yeah, leo uko hapa.
Yes.
Bwana, wewe ni brother kwa Nikki. Ni brother kwa Nikki.
Ndio.
Amepata bahati hii ya kuwa DC. Huenda ni kitu ambacho alikuwa anakiwaza kwenye maisha yake. Wewe umekuwa naye muda mrefu sana. Nataka kufahamu wakati unakuwa naye Nikki alishawahi kukutaarifu kwamba kuna siku mimi nataka kuwa kiongozi kwenye stori za kawaida wherever, lakini alishawahi kugusia kitu kama hicho?
Na hii sio kunitaarifu tu, mimi nafikiria kuna kipindi pia aliwahi kusema kabisa kwenye media kwamba yeye anatamani kuwa mtu fulani siku moja kwenye nafasi za juu za uongozi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni moja kati ya dreams zake, Lakini naamini ana huo uwezo. Kikubwa tu ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amzidishie busara na hekima huko anakoenda ili aweze kusimamia haki.
Okay.
Yeah.
Tusiongelee kwenye uongozi sana, nataka niongelee kwenye Weusi. Mimi najua Nikki alikuwa pia msemaji wa Weusi na baadhi ya vyeo alikuwa navyo pale Weusi.
Yeah. Yeah.
Kuna mfumo wa maisha wote una change sasa hivi baada ya Nikki kuwa DC? Kwa kundi kama kundi.
Yeah. Kuna vitu vitabadilika kwa sababu yeye tayari anaenda kulitumikia taifa pale Kisarawe. Kwa hiyo hatuwezi kusema ataendelea kuwa msemaji wa Weusi kwa sababu ameteuliwa kwenda kuchukua majukumu mengine makubwa sana ambayo pia sisi tunamsupport, tuko nyuma yake. Kwa hivyo sisi tutaangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuendelea kufanya mambo mengine ili yeye awe huru zaidi kwenda kufanya kile kitu ambacho ameteuliwa kwenda kukifanya ambacho ndicho muhimu kwa sasa.
Okay. Nikki ni mtu wa namna gani kwenye mambo ya uongozi?
Nikki ni mtu ana misimamo yake. Akishikilia kitu chake ambacho anakiamini anakishikilia kweli kweli, kwa maana ya kwamba anapenda kujifunza. Kwa hiyo naamini tu kwamba ataenda kuwa kiongozi mzuri, ataenda kuwa mtu ambaye ataacha alama na ataenda kuwa mtu ambaye ataendeleza yale ambayo yalikuwa yamefanywa pale Kisarawe kwa ajili ya maendeleo ya Kisarawe na taifa kwa ujumla.
Okay, sawa. La mwisho hapa labda kama Weusi mna play part gani sasa hivi?
Sisi kama marafiki, familia na watu tu ambao tu kama Watanzania vijana, sisi tutatimiza wajibu wetu na popote pale ambapo atahitaji msaada wetu sisi kwa ajili ya kuendelea kuwatumikia katika majukumu yake ya kitaifa, sisi tupo kumsupport. Yeah.
Asante sana.
Shukran.